Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya Baba Mtakatifu Benedict wa 16. Na pia katika historia hii Baba Mtakatifu Benedict wa 16, asili ya jina lake alikuwa Joseph Aloisius Ratzinger. Alizaliwa tarehe ya 16 mwezi Aprili mwaka 1927. Akapewa daraja takatifu ya upadre hapo tarehe ya 29 Juni mwaka 1951. Akabahatika kufundisha vyuo kadhaa vya taalimungu nchini Ujerumani. Tarehe 28 mwezi Mei mwaka 1977 akateuliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Munich na Freising, na tarehe 27 mwezi Juni mwaka 1977 akateuliwa kuwa kardinali. Tarehe ya 19 mwezi Aprili mwaka 2005 akachaguliwa kuwa papa na kung'atuka mwaka 2013. Baba Mtakatifu Francisco anasema sala na sadaka ya wazee ni muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa, kwani zinalitegemeza kanisa. Hii ni changamoto na mwaliko kwa wazee kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na vijana ili kuwarithisha tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kiutamaduni. Wazee waendeleze majadiliano na watoto wadogo pamoja na vijana wa kizazi kipya, kwani katika maisha yao wamebahatika kuwa na kumbukumbu, ujuzi, maarifa na imani, mambo ambayo wanapaswa kuwarithisha vijana wa kizazi kipya, na kamwe wasijisikie kuwa ni watu waliopitwa na wakati. Maisha ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu inavyopaswa kulindwa, kuheshimiwa na kuendelezwa. Tarehe ya 16 mwezi Aprili mwaka 2020, familia ya Mungu inamwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukrani kwa kumbukizi ya miaka 93 tangu alipozaliwa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16. Baada ya masomo ya majiundo yake ya kikasisi, akapewa daraja takatifu ya upadre hapo tarehe 29 mwezi Juni mwaka 1951 wakati wa sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume na miamba wa imani. Tangu wakati huo mapaji yake yalianza kung'ara na kuwa ni kati ya wataalimungu mahiri waliojipambanua katika miaka 1950 ndani na nje ya Ujerumani. Akabahatika kupata nafasi ya kufundisha vyuo kadhaa vya taalimungu nchini Ujerumani. Tarehe 28 Mei mwaka 1977 Mtakatifu Paulo wa Sita akamteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Munich na Freising, na tarehe 27 mwezi Juni mwaka 1977 akateuliwa kuwa kardinali. Pia Askofu Mkuu Joseph Ratzinger aliliongoza jimbo kuu la Munich na Freising kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1982. Tangu mwaka 1982 hadi mwaka 2005 alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho ya Tanzu ya Kanisa. Rais wa Tume Ya Taalimungu Kimataifa pamoja na Tume ya Biblia ya Kimataifa pamoja na dekano wa Baraza la Makardinali. Tarehe ya 19 mwezi Aprili mwaka 2005 akachaguliwa kuwa Papa wa 265 akiwa na umri wa miaka 78. Katika hotuba yake ya kwanza kabisa iliyosheheni unyenyekevu mkubwa alisema, baada ya kifo cha Papa Yohane wa Paulo wa Pili aliyekuwa maarufu sana, makardinali wamemchagua yeye, mtu wa kawaida na mfanyakazi katika shamba la Bwana, kuwa papa. Lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, mapendo, anatambua jinsi ya kuendeleza kazi yake hata kwa kutumia vyombo dhaifu kama yeye. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akajiweka chini ya sala ya maombezi ya watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Tarehe 24 mwezi Aprili akaadhimisha ibada ya misa takatifu na kusimikwa rasmi kuwa ni kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki. Tarehe ya 7 mwezi Mei akasimikwa kuwa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Roma. Aliwahi kusema, vishawishi vikuu vinavyowaandama wanadamu katika ulimwengu maombolezo ni uchu wa fedha na mali, madaraka na elimu. Haya ni mambo ambayo yameendelea kusababisha kinza na mipasuko mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 amekuwa ni kiongozi mwenye busara, hekima na nguvu ya ndani, aliyethubutu kuleta mageuzi makubwa katika maisha ya utume wa kanisa. Lakini kama ilivyo kwa baadhi ya watu, walitaka kumnyong'onyeza kwa sababu ya zao binafsi. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 alianzisha mchakato wa mageuzi makubwa kwenye sekretarieti kuu ya Vatican, lakini alikumbana na vizingiti vikubwa katika maisha yake na utume wake. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 alikazia zaidi imani, matumaini na mapendo, mambo msingi ambayo yangewezesha waamini kujenga na kuimarisha mahusiano na mafungamano yao na Kristo Yesu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akaandika nyaraka za kitume zifuatazo: Deus Caritas Est, yaani Mungu ni upendo. Spe Salvi, yaani matumaini yanaokoa. Caritas in Veritate, yaani ukweli katika upendo. Na wosia wa kitume ambao haukumaliza kuandika kama hitimisho la maadhimisho ya mwaka wa imani ni Lumen Fidei, yaani mwanga wa imani. Baada ya maadhimisho ya sinodi mbalimbali, Baba Mtakatifu mstaafu aliandika wosia zifuatazo: Verbum Domini, yaani neno la Mungu. Ecclesia in Medio Oriente, yaani kanisa mashariki ya kati. Sacramentum Caritas, yaani sakramenti ya upendo. Africae Munus, yaani dhamana ya Afrika.
Katekisimu ya Kanisa Katoliki, muktasari wa imani, sakramenti za Kanisa, maisha adili na maisha ya sala, na hatimaye maadhimisho ya mwaka wa imani ilikuwa ni fursa ya kufanya rejea tena katika mafundisho makuu ya mababa wa Mtaguso Mkuu wa Vatikani ili kuendelea kuyapaisha na kuyamwilisha katika uhalisia wa maisha na utume wa Kanisa. Familia ya Mungu barani Afrika inakumbuka kwa namna ya pekee Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwa kuridhia maamuzi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na kuadhimisha awamu ya pili ya sinodi ya maaskofu Katoliki katika barani Afrika iliyofanyika mjini Vatikani kuanzia tarehe ya 4 hadi tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2009. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikwisha tangaza nia hii hapo tarehe ya 13 mwezi Novemba mwaka 2004, lakini akafariki dunia kabla ya kutekeleza ndoto hii ambayo imekuwa na mafao makubwa kwa kanisa la Mungu barani Afrika. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 wakati wa hija yake ya kitume barani Afrika kuanzia tarehe ya 17 mpaka tarehe 23 Machi mwaka 2009 akazindua rasmi hati ya kutendea kazi, yaani Instrumentum Laboris, huko Kameruni na Angola tarehe ya 9 mwezi Novemba mwaka 2011. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akawasilisha wosia wa kitume Africae Munus, yaani dhamana ya Afrika, huko Benini kwa heshima ya Kardinali Bernardini Gantin aliyeishi na kufanya naye kazi kwa miaka mingi mjini Roma. Alionyesha ujasiri wa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa kanisa la Mungu barani Afrika, Sekretarieti Kuu ya Sinodi ya Maaskofu ikisema, kanisa ni jumuiya ya waamini wanaopaswa kujipatanisha na Mungu na jirani zao ili kuendelea na kutangaza na kushuhudia Injili ya haki, amani na upatanisho. Bara la Afrika limekuwa likikabiliwa na vita, migogoro na kinza za aina mbalimbali, unyonyaji sanjari na ukosefu wa haki msingi za binadamu. Mwenyezi Mungu ni chemchemi ya huruma na mapendo. Kumbe jitihada zote za haki, amani na upatanisho zinapaswa kupata chimbuko na hatima yake kwenye fumbo la Utatu Mtakatifu. Kanisa kama familia ya Mungu inayowajibika barani Afrika haina budi kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Na kwa muhtasari tu, wosia wa kitume wa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, Africae Munus, yaani dhamana ya Afrika, unaongozwa na kauli mbiu: ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo sura 5 aya 14. Kanisa barani Afrika kama chombo cha haki, amani na upatanisho. Wosia huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, tazama na yafanya yote kuwa mapya. Kanisa katika huduma ya upatanisho, haki na amani.
Familia ya Mungu barani Afrika inahimizwa kuwa ni shuhuda katika huduma ya upatanisho, haki na amani, kama chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Kristo katika moyo wa maisha ya Kiafrika ni chemichemi ya upatanisho, haki na amani. Hii ni changamoto kwa familia ya Mungu kupatanishwa kwanza na Mwenyezi Mungu na hatimaye kuanza mchakato wa kujipatanisha na jirani zao, kwani upatanisho hushinda matatizo, hurudisha heshima watu binafsi na hufungua njia ya maendeleo na amani ya kudumu katika watu na katika ngazi mbalimbali. Hii ni changamoto ya kujikita katika haki na kuhakikisha kwamba jamii inajenga na kudumisha mfumo inayosimamia na kutekeleza haki. Mwaliko kwa waamini ni kuishi kadiri ya haki ya Kristo inayofumbatwa katika toba, uongofu wa ndani ndani na upendo wa dhati kabisa. Baba Mtakatifu mstaafu anasema upendo katika ukweli ni chemichemi ya amani inayokita mizizi yake katika huduma halisi ya kindugu, na kwamba kanisa ni chombo cha haki, amani na upatanisho. Baba Mtakatifu mstaafu katika wosia wake wa kitume Dhamana ya Afrika anabainisha mahali pa kufanyia kazi kwa ajili ya upatanisho, haki na amani, toba, uongofu wa ndani kwa kujali utu na heshima na haki msingi za binadamu. Hii ni changamoto kwa waamini kukimbilia katika kiti cha huruma ya Mungu kwa ajili ya sakramenti ya upatanisho ili kukuza na kudumisha umoja na mshikamano katika maisha ya kiroho. Mchakato huu hauna budi kwenda sanjari na utamadunisho wa Injili na uinjilishaji wa tamaduni mbalimbali barani Afrika. Maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu na neno la Mungu yakipewa msukumo wa pekee katika maisha ya waamini. Haki, amani na upatanisho vipate chimbuko lake ndani ya familia kwa kusimama kidete na kulinda na kudumisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia, kwa kuwajali na kuwathamini wazee kwa wanaume na wake, kuhakikisha kwamba wanatekeleza dhamana na nyajibu zao katika familia na jamii kwa ujumla. Kanisa linapaswa kuwajali na kuwathamini vijana wa kizazi kipya na kuwashirikisha katika maisha ya utume na kanisa. Ikumbukwe kwamba watoto ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, walindwe, waheshimiwe na kuthaminiwa. Ukweli na unyenyekevu ni msaada mkubwa kutoka kwa watoto. Familia ya Mungu barani Afrika haina budi kusimama kidete kulinda na kutetea na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo kwa kuheshimu na kutunza mazingira, nyumba ya wote. Kanisa barani Afrika lisaidie juhudi za utawala bora kwa kuheshimu utawala wa sheria, demokrasia shirikishi, uhuru na haki msingi za binadamu. Hii ni changamoto na mwaliko kuonyesha mshikamano wa hali na mali kwa wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalum. Utu, heshima na haki zao msingi ni mambo ya kuzingatiwa na wote. Kanisa barani Afrika inahamasishwa kujenga na kudumisha utandawazi Wa upendo na mshikamano. Juhudi hizi zikite mizizi yake katika majadiliano ya kidini, kiekumene na kiutamaduni ili kujenga umoja wa undugu wa familia ya Mungu inayowajibika. Ni katika kutekeleza yote haya kanisa barani Afrika litaweza kuwa kweli ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Baba Mtakatifu mstaafu katika wosia wake wa kitume Africae Munus, yaani dhamana ya Afrika, sehemu ya pili, anakazia umuhimu wa kushirikiana karama. Maaskofu wanahimizwa kujenga na kudumisha umoja, upendo na mshikamano wa familia ya Mungu ili kuendeleza kujisadaka kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Maaskofu wawe ni wachungaji wema na watakatifu, waaminifu na wakweli katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Mapadre wahakikishe kwamba wanaendelea kujipaisha katika maisha na utume wa kanisa, hasa katika maandiko matakatifu na mafundisho ya jamii ya kanisa ili kukabiliana na changamoto, maombolezo. Mapadre wanapaswa kujikana na kubeba vyema misalaba yao, tayari kujisadaka kwa ajili ya Kristo na kanisa lake. Ni wakati wa kuendelea kuiga mifano bora ya wamisionari na watakatifu kutoka barani Afrika. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 anathamini sana mchango wa watawa na makatekista barani Afrika, pamoja na kuwahimiza waamini walei kujifunga kibwebwe ili kuweza kuyatakatifuza malimwengu kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko.